Hatua hii ina maana ya kwamba mataifa haya matatu yanataka kufanya mambo yake yenyewe, na ikumbukwe kwamba jumuiya ya ECOWAS ambayo ilikuwa inaunganisha mataifa haya matatu, Niger pamoja na Mali, ilikuwa ni jumuiya ambayo inawezesha uratibu wa masuala ambayo kimsingi yanahusu nchi wanachama. Lakini tukumbuke kwamba katika siku za hivi karibuni mataifa matatu yaliingia katika msukosuko mkubwa, na moja kati ya msukosuko mkubwa ambao upo ilikuwa ni pamoja na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya kigaidi ama vikundi vya kigaidi ambavyo vimetapakaa katika eneo hilo la magharibi. Lakini vile vile jitihada kubwa ambazo zilikuwepo wakati huo ni kuweza kuondoa viongozi waliokuwepo madarakani, na viongozi wale walipokuwa wanaondolewa madarakani, utaona ya kwamba jumuiya ilikuja na ikataka kwamba misingi ya kidemokrasia iweze kuheshimiwa. Lakini viongozi ambao walikuwa wameingia madarakani katika mataifa haya tayari walikuwa wamekwisha kuweka utaratibu ambao wanaamini ya kwamba utaratibu huo ulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuratibu masuala ya ndani ya mataifa hayo matatu, na wakati huo wakaona ya kwamba ECOWAS kwa muda wote pengine haijaweza kushiriki kwa kiwango kikubwa kukemea juu ya uongozi ambao kwa wakati huo walikuwa wanaamini ya kwamba si uongozi uliokuwa unajali maslahi ya wananchi, na wakaona ya kwamba pengine kwa sababu kuna vikwazo vilikuwa vimekwisha kuanza kutolewa na ECOWAS, ilikuwa ni wakati sahihi kwa wao kuweza kuondoka katika ECOWAS, na mwisho wa siku wakaweza kufikia kufanya maamuzi hayo.
Na watu wanajiuliza kwamba kuondoka kwa Burkina Faso, Niger pamoja na Mali na kutengeneza umoja wao wa nchi za Sahel, pasina shaka AES, hii inaweza ikawa na athari kwa mataifa haya, kwa sababu tumeshuhudia kwa takribani mwaka mzima hawapo kwenye umoja huo wa ECOWAS.
Mi naamini ya kwamba viongozi ambao wapo madarakani wamefanya uchambuzi wa kina na kuona ni kwa namna gani wanaponufaika na wao kuwa ndani ya umoja, lakini namna gani ambapo wataweza kunufaika pindi ambapo watakuwa nje ya umoja. Na ikumbukwe ya kwamba miungano hii ambayo ipo ina faida na hasara. Kwa mfano, kwa haraka haraka utaona kwamba moja kati ya hasara ambayo inaweza ikatokana ni kwa namna gani ambapo pengine walikuwa wananufaika na upatikanaji wa huduma zile za kipamoja katika muungano wa ECOWAS, pengine watazikosa huduma hizo, lakini ni kwa namna gani hasa walikuwa wananufaika, hiyo ni hesabu nyingine ambayo pengine inatakiwa kuweza kutazamwa katika jicho la kiuchambuzi. Lakini kwa sasa tukiangalia moja kwa moja tunabaini ya kwamba kwa kiwango kikubwa kwamba tathmini imefanyika na viongozi wakaona ya kwamba pengine kuna faida zaidi kwa wao kuweza kufanya shughuli wakiwa nje ya umoja huo na kuanzisha umoja mpya. Na ndio maana akasema kwamba tofauti ama tatizo kubwa lililopo katika miungano ama katika mashirikiano haya ambayo yanaanzishwa katika pembe mbalimbali za Afrika, utaona ya kwamba pengine haijakuwa ina athari ya moja kwa moja katika kutatua changamoto ambazo zinawahusu wananchi, lakini na mataifa husika. Na ndio maana wakati fulani wananchi ama viongozi wanapoingia wanajaribu kuja na utaratibu mwingine. Mfano mzuri tutaangalia kushamiri kwa mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule mashariki. Unaweza ukaona kwamba ni picha, ni mgogoro ambao umekuwa katika kipindi ambapo bara la Afrika lina Umoja wa Afrika AU, lakini kuna miungano mingine kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, na utaona ya kwamba kama mgogoro umefika kwa kiwango kikubwa kama hicho, na miongoni mwa watu ambao wanatuhumiana ni watu wanachama katika miungano husika, unaona ndio maana pengine viongozi ambao wanaingia madarakani kama hawa ambao wapo katika eneo la Afrika Magharibi wanaona ya kwamba kuna namna nyingine ya ushirikiano ambayo inaweza ikawafanya wawe na nguvu zaidi.
Na asante sana. Pasina shaka mataifa haya matatu hajaonyesha kutetereka ama haijaonyesha wasiwasi wowote kuondolewa ndani ya ECOWAS. Sasa ECOWAS yenyewe inaweza ikaathirika kwa namna moja ama nyingine kwa Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa.
Wakati wote nchi wanachama zinapokuwa zimejiondoa katika muungano, kunakuwa na wasiwasi mkubwa wa kuweza kuongeza pengo zaidi, kwa sababu kuna sababu za msingi ambazo zipo mezani. Pengine inaweza ikawa ni kichocheo kwa siku zijazo kwa mataifa mengine kuweza kuondoka katika muungano. Lakini shabaha kubwa ya bara la Afrika ilikuwa ni kuweza kuunganisha, na imeendelea kuwa hivyo, kuunganisha mataifa mengi zaidi ili yaje pamoja na kuweza kunufaika na fursa mbalimbali ambazo zinatokana na umoja huo. Sasa pindi ambapo mnakuwa na jumuiya, tunategemea kwamba shabani lazima iweze kuongeza watu zaidi na si kupunguza watu. Sasa pindi ambapo watu wanajitoa katika mazingira kama haya, inasadifu kwamba kuna kufeli kwa kiwango kikubwa kwa nchi wanachama kuweza kushughulikia maslahi mapana Ya wanachama ambao wapo katika muungano, na pengine ni nafasi nyingine nzuri kwa mataifa ya Afrika kuweza kuja pamoja na kuweza kutafakari ni kwa namna gani wa Afrika tumekuwa tukishughulika na utatuzi wa masuala ambayo yanahusu sisi, yanatuhusu sisi wa Afrika wenyewe, kwa sababu kwa kiwango kikubwa ni lazima tukubali ya kwamba tuna mashirikiano, tuna muungano, lakini kwa kiwango kikubwa kumekuwa hakuna uwezekano wa moja kwa moja kwa watu kutoka katika miungano hii ama viongozi katika miungano hii kuweza kutoa pengine maagizo ambayo yanaweza yakaenda yakagusa moja kwa moja kile ambacho kinaelezwa kuwa ni maslahi ya ndani ya taifa. Kwa hiyo maana yake unakuja kuona ya kwamba pengine ni muungano ambao unafanya kazi lakini hauna matokeo yale ambayo yanahitajika.
Samuel, pasina shaka kwa maana yako ni kwamba mvunjiko huu ama mpasuko huu wa mataifa haya matatu unatoa picha kamili kwamba huenda hata baadaye tukashuhudia baadhi ya nchi kujitoa katika miungano mbalimbali, mfano nchi zilizopo SADC, zilizopo ECOWAS, zilizopo Umoja wa Mataifa na kadhalika.
Unaona, si mara ya kwanza, kwa sababu hata Jumuiya ya Afrika Mashariki tunajua tuna historia nzuri ya kwamba ilivunjika. Sasa ni sababu gani ambazo zilivunjika kwa wakati ule? Pengine ni sababu ambazo kwa wakati mwingine zinaweza zikasababisha kuweza kuvunjika. Sasa hatuzungumzii na hatuliombee hilo, lakini katika bara la Afrika pengine kuna jambo moja la muhimu sana ambalo ni lazima tukubali tukatae, lazima tuweze kulifanyia kazi. Na kitu kikubwa kwa hivi sasa ambacho tunatakiwa tuweze kukifanyia kazi ni kuweza kuangalia ni kwa namna gani ushirikiano ambao tunauanzisha katika bara la Afrika unalenga ama unakuwa katika shabaha ya kuweza kutatua changamoto ambazo zinawahusu Afrika wenyewe. Na tofauti na hapo, pengine inaweza ikawa ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu kama tutakuwa na ushirikiano na ni ushirikiano ambao unawakutanisha viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine wanakunywa waini na kuacha matatizo yakiendelea kushamili katika bara la Afrika, ni wazi kwamba wananchi katika mataifa husika hawatakuwa na imani na miungano hiyo ambayo lengo lake ni kuweza kutatua matatizo ya pamoja ambayo kwa kiwango kikubwa imekuwa yanaathiri kwa kiwango mataifa ama ustawi wa bara la Afrika.
Asante sana Samuel. Kwa kuhitimisha tu, mataifa mengine yanapaswa pasina shaka kujifunza kama ulivyozungumza kutokana na hatua hii ambayo imechukuliwa.
Utawala wa kijeshi si utawala ambao unakubalika sana katika dhama ambazo zinahubiri masuala ya kidemokrasia, lakini utawala huo wakati fulani unaungwa mkono kwa kiwango kikubwa zaidi na wananchi pindi ambapo watu waliopewa mamlaka ya kuongoza nchi katika utaratibu wa makubaliano ya kawaida kabisa wanaposhindwa kutimiza majukumu yao, na ndio maana jeshi linaingia katikati, na wakati huo linaleta hali ya kuonyesha faraja ama linaleta furaha kwa watu. Kwa hiyo nini ambacho pengine tunatakiwa tuweze kukifanya ama viongozi waliopo madarakani pahala popote pale barani Afrika ni lazima waweze kutambua kuwa jukumu lao kubwa ni kuweza kuhakikisha wanaongoza wananchi kulingana na makubaliano yaliyopo katika katiba. Sasa kama pengo kati ya walionacho na wasionacho linaendelea kukua kwa kiwango kikubwa, ina maana unasababisha manunguniko ambayo mwisho wa siku matokeo yake ni kulazimisha jeshi kuweza kufanya mapinduzi. Na ndio maana akasema kwamba katika kipindi ambapo tunashuhudia demokrasia inaendelea kukua na tunahubiri demokrasia ikue, tunatamani kuona sheria pamoja na taratibu za kimakubaliano za kikatiba zinaheshimiwa. Kunakuwa na uhuru katika shughuli za ufanyaji masuala ya kisiasa, lakini sheria ambazo tumezitunga ni lazima ziweze kuheshimiwa. Na pindi ambapo viongozi wanakwenda madarakani ni lazima watambue ya kwamba jukumu lao ni kwenda kuongoza na si kwenda kujilimbikizia mali, tofauti na ilivyo katika mataifa mengi ya Afrika kwa hivi sasa. Wakati fulani tukisikia taarifa kutoka katika ripoti ya Pandora inaonyesha mataifa mbalimbali viongozi wake namna ambavyo wanaiba mapesa na wanakwenda kuficha Uswisi, na si pengine tu bara la Afrika, inakuwa maeneo mengine, lakini Afrika imekuwa ni kwa kiwango kikubwa zaidi, na hii ni kutokana na mifumo yetu ya kitaasisi kuweza kuwa na udhaifu wa hali ya juu.
Na shukran sana Samuel John kwa kujumuika nami hapa ndani ya Duniani Wiki Hii.
Asante sana.
Ni wiki hii.